Waislamu mkoani Katavi wametakiwa kuendelea kumwombea na kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa jitihada zake anazofanya za kupambana na ufisadi uliokuwa ukiendelea kwa watu wachache. Wito huu umetolewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mpanda, Beda Katani, katika futari iliyoandaliwa na mbunge wa viti maalum Anna Lupembe kupitia Baraza la Waislamu wilaya katika msikiti wa Kawanjese mjini Mpanda. Tujiunge na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka Katavi.
Akizungumza na Waislamu hao wake kwa waume, mwenyekiti huyo Beda Katani amesema bado ipo kazi kubwa ya kuhakikisha ushindi unakuwepo kukabiliana na swala la ufisadi na kulaani mauaji ya uvamizi unaofanywa katika baadhi ya misikiti.
Na hasa awamu hii ya tano. Na vile vile nimpongeze ndugu yangu Bwana John Magufuli kwa juhudi anazozifanya, na nyinyi madhehebu mnamuunga mkono kweli kweli. Mimi niwashukuru sana, mtie moyo, kwa sababu nchi hii kweli ukiangalia lawama zipo, lakini kuna matukio makubwa sana ya ufisadi. Leo watu wanashughulika na mambo mbalimbali kujenga maisha yao, watu wawili tu wachache wanachukua, wanapora mali ya Watanzania yote. Kwa hiyo tumuombee, na yote haya yanayotokea, matukio haya yaliyopita hapa katikati mwezi huu uliopita, basi tuyaombee kwa Mwenyezi Mungu kwamba yapite, maana mengi yamepita. Ndugu zangu, mimi binafsi niwashukuru sana kwa mjumuiko huu.
Baadhi ya wawakilishi wa mbunge huyo Anna Lupembe wametoa wito kwa wanawake wa Kiislamu kujiunda katika vikundi kufaidika na fedha zitakazotolewa kila kata na serikali.
Ya Mheshimiwa Anna Lupembe Richard ambaye ametukusanya hivi leo, tukawa pamoja kina mama tukafutari iftari hii ambayo ni iftari nzuri tu na amelenga kabisa katika udini wetu wa Kiislamu.
Iza kwamba atakapokuja atapenda kushirikiana na wakina mama wote na hata akina baba kwa maana ya ujasiriamali, na hasa tukilenga kwamba sasa hivi tunategemea wezekana tukapata hizo fedha za Mheshimiwa Rais alizotangaza za kila kata, kumbe ajikute tumejipanga vizuri.
Amin. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin. Qina adhaban din. Amin. Qina adhabal qabr. Amin. Adhabal.
Je, nini Waislamu wanahusia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Shukuru sana kwa hatua aliyoifanya. Mwenyezi Mungu amjalie, amuongezee alipopunguza inshallah, na yoyote kwa atakayejaliwa.
Nawaomba Waislamu wenzangu wake kwa waume, basi tujitahidi katika mwezi huu inshallah tutoe zaka, maanake funga zetu haziwezi zikaenda hivi hivi bila kutoa hata.
Lakini pia kuna wanafunzi katika shule za serikali za boarding, kwa mfano za boys na girls zile, kuna wanafunzi kutoka mikoa mbalimbali wameacha wazazi wao huko, lakini hawajui futari zao zinakuwaje na daku zao zinakuwaje. Lakini pia kuna wazee na mayatima.
Kwa hiyo tulikuwa tunapendelea matajiri wa Kiislamu wapo, hata matajiri wengine viongozi mbalimbali wenye nafasi zao, basi wachukue fursa hii kwa ajili ya kuja kutufuturisha na kuonyesha umoja.
Kutoka Katavi, Adolf Mbata, TBC.